Sheria ya madini, Mheshimiwa Spika, iliwekwa wazi namna ya kushare na namna ya kuingia mikataba na nchi zingine au wawekezaji wengine wakubwa, lakini imeweka wazi pia namna ya wachimbaji hawa wadogo wadogo kuwahusisha katika soko la dhahabu na madini mengine. Je, tunashirikije? Nina uhakika kwenye sheria ile kuna mahali ambapo panazungumzia juu ya kuanzisha mineral centers. Je, zimeanzishwa ngapi? Ziko wapi? Kwa sababu tungekuwa na mineral centers, dhahabu yote hii inayopotea watu wangekuwa wanaenda wanauza pale, inakuwa monitored, tunajua ipi iliyosafirishwa, ipi imeuzwa, ipi imefanywa nini, ipi imeingia, na inawezekana tungekuwa hata na taarifa hata za kila wiki kwamba leo kuna dhahabu kiasi kadhaa zimeingia kwenye mineral centers na zimeuzwa kwa kiasi hiki, serikali imepata kiasi hiki. Lakini hakuna. Je, ni kitu gani kilitushinda sisi kama wizara? Kama sheria imeshapitishwa na bunge, wizara inayohusika imeshindwa kitu gani hata kuandika hayo kwenye regulations? Najaribu kuzungumza haya ili ndugu zangu mjue challenge tulizonazo, kwa sababu inauma unapoona kilo 300 na kitu zimeshikwa zinasafirishwa. Inaumiza kwa hali ya kawaida, zenye thamani ya zaidi ya bilioni 30 na kitu. Na je, zimesafirishwa ngapi? Na je, zimeenda ngapi? Kwa hiyo wameshaliona ni Tanzania ni nchi kubwa, lina madhahabu, lina kila kitu, lakini ni eneo la watu ambao hawajitambui. Huo ndio ukweli, ingawaje si maneno mazuri sana. Tuna wataalamu, tuna mawaziri, tuna wahandisi, tuna mageologists, lakini they are just sleeping. Na ndio maana Mheshimiwa Spika na ndugu viongozi, mimi nitaendelea kufanya mabadiliko kila mahali ambapo nitakuwa sikuridhika, anayehusika ataondoka. Hata Biteko nimekuteua, lakini nikiona haparidhiki utaondoka. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli.